Ekaristi na kuitumia kwa ajili ya kutuwezesha sisi kumjua Mungu na kwenda mbinguni. Katika misa hii takatifu tutajiunga na kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Wametoa sadaka misa, wanamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowajalia katika maisha yao, katika utume wao, na kubwa zaidi kuifikia siku hii ya leo ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pia katika misa hii wazazi wa Charles Maarifa wametoa sadaka ya misa, wamshukuru Mungu kumwezesha mwanao kufunga ndoa. Wanamuomba Mungu aendelee kuwalinda katika ndoa yao. Pia mwenzetu huyu ametoa sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa kuifika salama familia yake. Hivyo anamuomba Mungu aendelee kusimamia familia yake ili waendelee kushirikiana na kusikilizana. Sadaka imetolewa na George Mwina. Pia familia ya Bwana na Bibi Marcus Kabwela wametoa sadaka ya misa leo na matoleo mengine. Wanamshukuru Mungu kwa kuwawezesha kufungua mwaka wa jubilei ya miaka 25 ya ndoa yao ambayo itakamilika mwakani. Wanaomba baraka ili mwaka wa jubilei uwe wa mafanikio hadi kilele chake kutakuwa na matoleo maalum katika familia yao. Ni sadaka ya Bwana na Bibi Marcus Kabwela. Pia mwenzetu huyu anamshukuru Mungu kwa ajili ya mume wake pamoja na wafanyakazi wenziwe kwa ajili ya upendo wake kwao, kutokana na nyakati ngumu walizopitia, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwao. Wanamuomba Mungu azidi kuwalinda katika hali zote, awajalie afya njema na kuwatia moyo katika majukumu yao ya kazi. Sadaka na Mkristo fulani. Jumuiya ya Mtakatifu Matayo wametoa sadaka ya misa, wanawaombea viongozi wao wa kanisa wawe na mshikamano, upendo, ili waweze kutenda kazi ya utume katika kanisa letu, hasa katika kipindi hiki tunapoelekea katika mikakati ya ujenzi wa kanisa. Tunawaombea Roho Mtakatifu ashukie katika majukumu yao. Familia ya Theodori leo imetoa sadaka ya misa, inamshukuru Mungu kwa baba yani Theodori aliyenusurika na ajali ya gari. Wanapomshukuru Mungu wanaiombea familia yao ulinzi na usalama, ibaki salama. Mkristo fulani ametoa sadaka na kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotendewa. Na sasa tukiri makosa yetu, Mungu apokee sadaka yake. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana.
Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Neno la Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kiitikio. Nina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu. Kiitikio. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Kiitikio.
Somo la waraka wa Paulo kwa Waebrania. Waebrania sura ya 9 aya 11 hadi ya 15. Kristo aliisha kuja, aliye kuhani mkuu ya mambo mema yatakayokuwako katika hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walinyunyiziwa wenye uchafu kutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake Kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa. Itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa ya waliokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 14 aya 12 ya 16, 22, 26. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukuandalie ule Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni, nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe akaonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari. Humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaandaa Pasaka. Nao walipokuwa wakila, Alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin, amin nawaambia ninyi, sitainywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapoinywa upya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sherehe kubwa. Leo ni sikukuu kubwa. Leo ni siku tukufu. Leo tunasherehekea mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asili ya sikukuu hii, sherehe hii ni Alhamisi Kuu. Kama nakumbuka siku ya Alhamisi Kuu, matukio, matendo, mafumbo yaliyofanyika siku hii, pamoja na Yesu kuachia zawadi ya amri ya upendo, siku ile pia akatuachia zawadi ya upadre, ukuhani, lakini pia alituachia zawadi ya Ekaristi Takatifu. Kutokana na majukumu, mazingira ya Alhamisi Kuu, tulishindwa kabisa kusherehekea sikukuu hii. Tulikuwa tunaingia kwenye majonzi, masikitiko, nafasi chache, ikawa tukiesha kidogo tu, pamoja katika ya uchungu. Ndio maana kanisa limechagua siku nyingine, nafasi nyingine, muda mwingine wa kujifunza, kutafakari habari ya upendo wa Mungu kupitia Ekaristi Takatifu. Na leo ndio siku hiyo iliyotengwa, iliyopangwa, yenye nafasi kila muumini, kila Mkristo afanyie. Isitoshe, siku ile ilikuwa jioni, muda ni mfupi kufanya yote ambayo tunafanya siku ya leo. Siku hii, sherehe hii, si sisi tunaofanya mahali hapa, bali inafanyika dunia nzima kwenye imani. Misa hii, masomo haya tunayosoma ndio yanayosoma Amerika, Ulaya, Bukoba, Mwanza, Tanga, masomo haya. Maandamano ambayo tunafanya siku ya leo dunia nzima, Italy, Ujerumani, wapi, na wanafanya hivi hivi. Kwa hiyo ni siku ambayo imekubaliwa na kanisa zima. Mshukuru Mungu. Kati ya watu walioitikia siku hii ni pamoja na wewe. Hii ni siku kubwa, siku tukufu takatifu ambayo umefika. Siku ya leo twaweza kuita ni siku ya hija, siku ya hija. Kanisa lilipenda kutoa siku nzima hii kwa ajili ya kutafakari, kufikiria, kuwaza upendo wa Mungu kwetu sisi.
Ndio maana baada ya misa tutakuwa na maandamano. Maandamano pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na Ekaristi yetu, na lengo lake, nia yake, kumtangaza Yesu kwa mataifa, kwa watu mbalimbali, kuwarudisha watu katika matumaini mapya, nguvu mpya. Watu wamuone Yesu wapate nguvu, watu wamuone Yesu wavutike, watu wamuone Yesu wamtumikie, watu wamuone Yesu wapate wokovu. Kwa hiyo ni siku ya kupata moyo mpya, nguvu mpya. Ni siku ya imani kwetu sisi. Ndio maana siku hii haipaswi Mkristo atoe visingizio vya kutokushiriki, kuanzia mtoto mpaka mzee, wote tuna wajibu wa kuandamana kumtangaza Yesu, kumtangaza huyu kuwa kwa ajili ya kazi kubwa aliyotenda, anayoifanya ya kukomboa ulimwengu, lakini pia ametuachia zawadi ya ukumbusho wa upendo. Zawadi ya ukumbusho wa upendo. Ekaristi takatifu ni zawadi, tena zawadi kubwa kuliko zawadi zingine zote ambayo ametuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Ni zawadi ya ukumbusho wa upendo, mapendo yake kwa wanadamu katika ulimwengu. Na yeye mwenyewe amesisitiza sana kabla ya kuondoka katika dunia hii, kuanzia wanafunzi wake, akasema na waacheni upendo, kwa kuwa Ekaristi takatifu ni upendo wa Mungu. Ekaristi ni sakramenti ya upendo, na ameagiza Bwana Yesu, fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwa ukumbusho wa upendo. Na tukio hili la Ekaristi takatifu linafanyika kila wakati wa ibada, kila misa tunakumbuka zawadi kubwa tukufu takatifu ya ukumbusho wa upendo wa Mungu, wa Yesu, wa mwanadamu, kwako na kwangu mimi, kwetu sisi. Kwa hiyo leo hii hakika ni siku kubwa sana. Ekaristi oye! Ekaristi oye! Anayekupenda atakupa siri yake. Anayekupenda maana anakuamini, anakuthamini, anakujali, atakupa siri ya moyo wako. Anayekupenda anakutakia mema mazuri. Anayekupenda atakutetea, atakulinda. Anayekupenda anataka uwe na furaha siku zote. Hiyo mjue, anayekupenda pamoja na sifa mbalimbali, lakini atakwambia siri zake, anakwambia moyo wako unataka nini, na lengo lake mdumishe upendo, ushirikiano, umoja, mshikamano kati yenu. Ule upendo usije ukamegeka ukakatika. Ili ule upendo udumu kati yenu, lazima kwambie, na sio kwambia au mwambiane. Ndio maana wanaodumu katika upendo na hasa watu wa ndoa ni wale wanaopendana na wanapeana siri zao. Mke wangu, nataka hivi, na hii ndio siri yangu. Ukitaka nifurahi, niwe na amani, kila leo nakupa siri hii, nakupa siri hii.
Hapo wametunza siri ya upendo, wamepeana siri, na kila mmoja ametunza siri. Haleluya. Wanaopendana wapeana siri. Ndio maana Yesu ametupenda sisi akatupa siri ya mbinguni. Kama rafiki zangu siwafichi, kwa kuwa ninawapenda. Ukitaka kwenda mbinguni lazima uwe na upendo, na ndio kitambulisho chenu kama wafuasi wangu. Lakini mbili, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima milele. Anatoa siri ya moyo wake. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu apokee Ekaristi. Mnasikia? Mnasikia? Jamani, mnasikia? Unasikia? Haya maneno sio ya rais, wala sio mkurugenzi, wala sio askofu, wala sio paroko. Maneno haya ni ya Yesu mwenyewe anatuagiza leo, anatuambia mara nyingi, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Au apokee Ekaristi anao uzima wa milele. Na uzima wa milele unapatikana wapi? Uzima wa milele unapatikana wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbinguni, sharti mojawapo uwe na upendo, umpokee yeye. Na kwa kuwa nawapenda, akawaambia, kwa kuwa nawapenda kila wakati, kila muda, fanyeni tukio hili. Fanyeni tukio hili. Tukio gani? Tukio la misa. Tukio la misa ni kubwa sana ndugu zangu. Ndugu zangu wapendwa, tukio la misa au misa ni kitu kikubwa sana katika maisha. Hili ni fumbo kubwa sana ambalo Yesu yeye ametuachia, anatuambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Ndio maana kila siku asubuhi na muda mwingine tunakuwa na ibada ya kukumbuka nini? Zawadi ya ukumbusho wa upendo wa Yesu kwa wanadamu kwetu sisi. Ninawashangaa sana nyinyi ambao hampendi ibada, hampendi misa. Yaani nashangaa sana mpaka leo hamuelewi, hamfahamu uzuri, ukubwa wa misa. Ungekuwa unatambua, ungekuwa unaelewa upendo wa Mungu, upendo wa Yesu kwako wewe, kwetu sisi, hakika ungekuwa unalala tu unafikiria nini? Misa. Unaona misa, muda ufike uamke uende wapi? Kanisa. Sio, lakini sio wote wamejaliwa jambo hili, ni wachache. Ni wachache wamejaliwa jambo kama hili. Wanaofikiria misa, wanaofikiri baraka hii, upendo wa Yesu, upendo wa Mungu, ni wachache waliobarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu wetu ni wa upendo, anatuhurumia, anatusamehe. Lakini tusisahau leo ni zawadi ya ukumbusho wa upendo na kutepewa sio kwenda wapi? Mbinguni. Na situpeane siri, na ukibeba siri, na mume wako na mke wako na rafiki yako, sio mafanikio. Jaribu kutekeleza, na sisi tutekeleze amri ya upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa nawalika tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu.
Enzi Yesu alitumia karamu ya Pasaka ya Wayahudi na kugeuza kuwa karamu ya Agano Jipya ambalo alifunga nasi waumini wake. E Bwana,
Wayahudi waliadhimisha karamu ya Pasaka ili kukumbuka ukombozi wao katika utumwa wa Misri. Utukumbushe kwamba karama yako inatukomboa katika utumwa wa ubaya, e Bwana. Katika karamu za kale, kondoo alichinjwa kama sadaka ya upatanisho. Utujaze furaha ya kujaliwa kupatanishwa na Mungu kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, e Bwana. Wewe ulikubali kuchinjwa kama kondoo kwa ajili ya fidia yetu. Utusaidie kuheshimu zaidi na zaidi sadaka uliotoa kwa ajili yetu sisi, e Bwana. Tunashirikishwa matunda ya ukombozi katika sadaka yako. Utuangaze tuipokee Ekaristi Takatifu kwa uchaji mkubwa, e Bwana. Kila mmoja naongeze maombi yake binafsi. E Bwana.
tunakuomba Baba, uendelee kuwabariki, kuwasimamia, kuwaongoza wale wote wanaokupokea wewe na kuamini wewe kupitia Ekaristi Takatifu. Baba, pia tunatumia nafasi hii kukuomba na kukusihi kwa wale ambao bado hawakupokei wewe kwa njia ya Ekaristi, ukawape hamu, kiu, ushawishi na njaa ya kukupokea wewe, wapate furaha, wapate amani. E Bwana, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu Mwenyezi aliye asili ya baraka zote awabariki kwa ukarimu wenu, upendo wenu kupita vipaji, sadaka na matoleo haya. Abariki maisha yenu, afya zenu, kazi zenu, biashara zenu. Mbarikiwe pia na jumuiya yenu. Basi yale yote mnayotamani kuyapata myapate kweli kupitia sadaka hii. Na baraka Mwenyezi Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na ukae nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya jumuiya ya Mtakatifu Kornelio kutoa vipaji vyao,